Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na pale tuliposimama jana katika surati Al-A'la, Surat Sabbih isma rabbika al-A'la. Tulisema katika aya ya 13, thumma la yamutu fiha wala yahya, baada audhu billahi minash shaitani rajim. Tukija kabla yake, sayadhakaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra, huyu ambaye atakumbuka na kufuata maamrisho na maonyo yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, man yakhsha, huyu atakumbuka na atafuata. Ama yule atajiepusha nayo na kujitenga, wasajannabu al-ashqa, al-ashqa muovu kupita kiasi, na kwa hivyo atapata nara al-kubra, ukubwa wa kupita kiasi. Nakwenda sambamba katika sifa hizi, al-ashqa wal-kubra. Naam, alladhi yasla an-nara al-kubra, anapoingia katika moto huu, na tushauelezea jana. Thumma, ikisha baada hapo, naye akiwa katika moto na akiadhibishwa, la yamutu fiha wala yahya, hayuko huku wala huku, hatokufa wala hatokuwa hai. Nakuta katika aya nyinginezo ambayo tulisimama jana tukiwahi kutaja, anasema Allah katika sura nyingine, kuna aya inasema innahu man yati rabbahu mujriman, innahu, hakika ya kwamba man yati rabbahu mujriman, yule anayekuja kwa Mola wake na hali akiwa mkhalifu, mujrim, mkosefu, alifanya madhambi ya kila aina, kila jarima hajawacha, fa inna lahu jahannam, huyu pahala pake patakuwa jahannam, huyu atakuwa ni yake yeye jahannam, akaingie huko akateswe huko vizuri. Fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Unapoona hapa thumma la yamutu fiha wala yahya, ziko aya nyingine tele zimesapoti kitu hichi kwa kutajwa na nani hapa, yule nini, yule al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra. Hapa katajwa ashqa tu, na kule imetaja la yaslaha ila al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla katika surati Al-Layl, alokanusha hataki kabisa kufuata maonyo waliokuja kukumbushwa, hataki kukumbuka. Na hapa kataja nini? Al-ashqa peke yake. Na hapa tena kaeleza nini hapa? Huyo la thumma la yamutu fiha la yahya. Katika nyingine innahu man yati rabbahu, anayemjia Mola wake atakayekuja siku ya Kiyama akasimamishwa mbele ya Mola kwa ajili ya hisabu, akiwa katika hali ya ijram, jarima, kufanya ukosefu na uhalifu wa kila aina, dhulma ya kila aina duniani. Najua hivyo. Hapa kadhaba, la yaslaha ila al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla, kakanusha akageuka, akajitenga, akakengeuka. Taibu, hapa innahu man yati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam, moto namsubiri wa jahannam, la yamutu fiha wala yahya. Na yule mtu kama katika surati Ibrahim ilikueleza, wayatihi almautu yatajarrahu wala yakadu yusighu, hayo maji ya moto anapewa anachemka, anajaribu kuchukua nini kwa dozi, jura jura, dozi bana dozi, anajibu kugumiza au kubugia kwa kidogo kidogo, tone tone, kama unavyotoa dawa zile drops ile, yatajarrau, maji ya moto yananyika na kiu kikali, wala yakadu yusighu. Sasa hivyo tu, wayatihi almautu min kulli makan. Tazama hata tabiri, subhana, yanamjia mauti kutoka kila pahala, yani adhabu ya kila aina manake. Wayatihi almautu min kulli makan Wama huwa bimayit. Tayib, yati almaut wama huwa bimayit, thumma la yamutu fiha wala yahya. Inaleta maana hiyo. Au katika Surat Fatir ukienda katika aya 36, hii katika Surat Ibrahim, Surat Fatir sema nini? Walladhina kafaru, na wale waliokufuru. Hizi zote sifa uzijue kwa nini wanakwenda jahannam. La hawaishi, hawafi wala hawawi hai, la hawafi, wataendelea kuadhibiwa na adhibiwa, waonje adhabu, wala hawawi wa hai wakastarehe starehe za kimaisha za mtu aliyekuwa hai. Sura Fatir aya 36 inasema walladhina kafaru lahum naru jahannam, ile fa inna lahu jahannam, yule mmoja katajwa hapo, tajwa kwa wingi pamoja. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, sifa nyingine hiyo. Kwa nini wamestahiki kwenda katika jahannam? Walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqdha alaihim fayamutu, la haipiti hukmu alqadha, mshahukumiwa khalas, nenda yala kufa. La yuqdha alaihim fayamutu wala yukhaffaf anhum min adhabiha. Ina maana almaut bimaana kwamba atapona na adhabu. Taibu, la haipitishi hukma la wafe, la wakae hai. Kwa nini wakae hai? Kwa sababu waonje adhabu, liyadhuqu aladhab. Wala yukhaffaf anhum min adhabiha. Kule katajani mwanzo walladhina kafaru, sio ndio hapo ikaja namalizikia aya kadhalika najzi kulla kafur, kadhalika najzi kulla kafur. Hivi ndivyo tunawalipa kila aliyepindukia mipaka katika kufur. Kafur, kafir, kafar, kafir, kafir wa desturi, lakini kapindukia mipaka katika kila jambo, katika kila kitu, huyo anakuwa kafur. Au hizi sighati albalagha katika kufur, kafar na kafur, zote mbili. Kadhalika najzi kula kafur. Na hapa tunaona, nafikiri katika surati Nahl inasema amwatun ghairu ahya. Sababu kishasema amwatu sinatosha. La, amwatun, haya masanamu mnaabudu nyinyi asnamukum lati taabudunaha zina roho? La, hazina roho, la arwah fiha. Hayo masanamu mnaabudu nyie amwat, ni kama vitu vilivyokufa tu, jamad, sio vyenye uhai. Amwatun ghairu ahya havisikii wala havioni, havina. Na kwa nini nimekuja amwat sinatosha? La ghairu ahya, ikiwa amwat maanake ghairu ahya. La, nyinyi si mnaabudu masanamu, na masanamu si mnatengeneza wenyewe, na havina roho, havina chochote, la havidhuru wala havina manufaa. Tayib, nyinyi sasa, nyinyi si mnaishi ahya, mmepewa akili, mnatamata na sifa zote za nini, za kustarehe katika dunia. Nani bora, mlivyoviumba wenyewe au nyinyi mlioumbwa na Mwenyezi Mungu mkawa mna akili, mna kila kitu, mna uhai? Nyinyi ahya, lakini hivi amwat ghair ahya. Kwa hivyo na maana yake hapa amwatun visanamu ghair ahya, kama nyinyi Mwenyezi Mungu amekufadhilisheni na kukupeni uhai na kukupeni akili na kukuleteni hidaya na yote mmekataa kufuata. Hapo ndo unaipata maana nini? Inapokuja moja dhidi ya pili, kila moja inabeba maana. Amwatun ghairu ahya. Kwa hivyo antum alafdal, walakin alafdalia hii haijawa maana kwenu kwa kuendekeza matamanio yenu. Hizi katika jumla za aya nini? Aya ndo nini? Za kuonesha kwamba hali ya wale wenye kuteseka katika moto wanaposema amwatun, bimaana la yamutuna fiha, wanabakia hai wakionja mateso, na kwa taadhib bistimrar, adhabu inaendelea kwa mfululizo. Wala yahya hayatan tayyiba, Hatupata maisha mema huko. Wala yahya, la yamutu fiha wala yahya, la yamutu atendea mateso, wala yahya kupata haya. Wa inna dara al-akhirata lahiya al-hayawan, sio hayawan mnyama, hayawan lugha ya kisasa, hayawan ni haya ilikuwa bora kabisa. Wal akhiratu khairun wa abqa, khairun. Sasa hiyo maana yake hayawan. An ukitia inaongezea balagha katika ile sifa unatia alhaya au ism alhayatu hayawan, na arrahma rahman. An na ut zinatiwa kuonyesha mubalagha katika sifa au katika ismu. Taghia, pindukia mipaka ya tughyan yote, tughyan taghut, an wa ut, mulku samawati wal ardh, malakuti samawati wal ardh, ya Allah. Kwa hivyo malakut, taghut, hii ut na an yanaongezewa katika neno kuzidisha maana lile neno, kupindukia mipaka, sighat albalagh, sighat almubalagha, sighat nini? Mubalagha. Kwa hivyo hapa watakuwa wanateswa, na kwa hivyo katika sifa nyingine zilizotajwa hawa watu ambao walikufuru na wanaostahili adhabu yote, wanaunguzwa moto. Kullama nadhijat juluduhum, kila ngozi zao zikiwiva uzuri mpaka zikaanza kuungua na kuteketea. Kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilisha ngozi nyingine ghairi ya ile ilikuwa mwanzo. Hii simshangua nyingine tayari. Ndio hapa tukasema maisha ya motoni na peponi zina khasais zake, zina quality zake tofauti na maisha duniani. Usilinganishe kule ulivyokuwa ukiishi duniani, ukiunguza kitu kinateketea, au sio? Kinaungua hasa, kinakwenda zake, piga weusi, kinavurugika vurugika, kinapotea. La, kule ukiteketea unarudishwa tena, unaishwa tena. Yani subhanallah, kwani una spare wewe ushateketea na spare zako ushateketea. Kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kun fayakun, nakuwa hapo. Na dalili kwamba watu wa peponi wanaishi milele. Starehe moja, starehe moja inaweza kupita miaka 500, wewe kama kwamba ile kitu ulichokifanya kwa dakika 5 miaka 500, la hamna kuchoka. Ulimwengu unachoka, duniani unachoka, lakini kule hamna kuchoka, hakuna kwenda chooni, hakuna. Ndo makasri yetu huko bwana, hakuna matoilet huko, eh? Hakuna toilet za nini, eh? Hakuna la yabulun la hawakojoi, eh? Wala hawendi chooni, choo kikubwa hakuna chote, wala hakuna kutoka jasho, harufu yao nzuri, na kila anaishi huko wake zao hawajui muda wao uliokuja mjia time yake, watu wa hurul ain na wengineo. Subhanallah. Kwa hiyo maisha kule Mwenyezi Mungu anapokuambia anbadalnahum juludan ghairaha, tunabadilishia ngozi nyingine, na hii ndio markazi al-ihsas, center of sensitivity katika mwili. Una sense, hisia yako inakuja katika nini? Katika ngozi tu, haiendi sana chini ya ngozi, mishipa ya nini na nerves zako za kuhisi, nervous system yako imeeneza nerves zake katika mwili mzima ikiwa chini ya ngozi. Ukienda dipa kwenye nyama hakuna maumivu kwa sababu haifiki mishipa ya hisia kule. Kwa hivyo ukitizama hapa, badalnahum juludan ghairaha liyadhuqu aladhab, liyadhuqu li, kwa sababu ya min ajli ya nini? Yadhuqu, aonje, waonje, waonje nini? Aladhab. Ina maana kwenye ngozi kwa hajasema kiwiliwili chote au nyama ya mwili, julud basi, ngozi tu, abadilishwa ngozi na system yake kamili zote, mawaya yote yameshatiwa nafsi ya mishipa hisia. Uonje tena liyadhuku, sema lakini liyadhuku, si aonje, aone adhabu ilivyo, liyadhuku adhabu. Kwa hivyo hii Mwana yote wa sayansi, wana biology hawa, wana mazoology sijui nini, wakikaa wakisoma aya hii wakatazama lini wameanza kujua kwamba sense ya binadamu is just skin deep, ajenda chini zaidi kwa nini? Wakasema vipi huyu mtu karne 15 kaweza kusema maneno kama haya? La, si maneno yake, maneno ya Mwenyezi Mungu aliyemteremshia wahi. Na kwa hivyo miujiza iliyokuwa katika Qur'ani, miujiza tele sana za kisayansi, wanagundua sasa na wanaona, lakini hawataki walo Mwenyezi Mungu aliojalia wakapata rehema zake, wanakaa wanasita katika aya kama hizi, wanakuwa kweli wa nafsi zao, wanakwenda dipa na kutafuta maana. Uislamu umesema hivyo, Muhammad kasema hivyo, hebu nikione hicho kitabu chake. Wanakwenda wanakwenda mpaka nafika hadi wanatupa kalamu, wanasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni hidaya kwa wacha Mungu. Naam. Juzi natazama mtu mmoja anasema huyu mtu akasoma Biblia kwa muda mmoja, sasa hivi kasalio na kalia Qurani. Yeye ana YouTube channel yake, amesahau jina lake. Basi huyu mtu kapitia kakalia kikao kimoja msaafu mzima kwa Kiingereza anasoma, na yeye hodari. Halafu sio kusoma tu, anasoma nasimama katika sentence kwa Qurani, katika Biblia iko Qurani, anasimama katika aya, anachambua na conclude aya hii maana nini, maana amekaa kikao kimoja for 18 hours, masaa 18 mpaka akamaliza msahafu. Uf, akapumzika. Sema kitabu cha ajabu, kitabu cha ajabu, wala si maneno ya binadamu. Akasema maneno mazuri sana, si hasha pengine akaja akasilimu. Lakini hapo ndo mtu anaposoma akaona ukweli. Hii katika rekodi, hakuna mtu aliyesoma kwa lugha sio Kiarabu, akakaa masaa 18 akakimaliza kitabu chote. Spidi ya kusoma, kufahamu kwa mtu yote muhimu, kwa sababu mtu alizoea kusoma sana anakuwa hodari, anakuwa na spidi. Kama siku moja Abdurrahim Muhammad Mutawalli Sharawi, Abdurrahim anasema, anamuelezea babake baada ya kufa Sheikh Sharawi, huyu mwanawe mkubwa Abdurrahim anasema, wallahi anapokamata gazeti baba yetu anatizama hivi, akafungua huku akafungua huku, dakika 10 kaweka pembeni gazeti. Sasa anasema, sasa wewe baba umesoma nini? Anaanza kumchokoza, umeona katika gazeti imesema nini? Ndio, sasa kadha kadha kadha. Umeona peji ya pili, ndio imesema. Ah, sasa wewe muda huu dakika 10 ushasoma gazeti lote. Alikuwa na power ile. Mfano wake, mfano Imam Shafi. Imam Shafi akisoma ukurasa peji 2 lazima azibe pande moja. Imam Bukhari. Imam Bukhari, kwa sababu kama jaziba anachanganya kuhifadhi kwake huko. Ana photographic memory. Photographic memory. Subhanallah. Kwa hivyo haya maneno si ya mchezo. Wana sayansi wanaambiwa hichi kitabu si cha sayansi, hichi kitabu basi lintibah, basi utanabah na uone utukufu wa Mwenyezi Mungu. Mnatupiwa tu casually pembeni tu. Aya mitakula manadhija juludum badalahum juluda ghaira liyadhuqu al'adhab. Billahi, wewe ulizoea kitabu vitabu vinene vinene vya kisayansi, umekuta aya kama hii kutupiwa tu ikaendelea na habari inazungumza. Hii imekuja by the way, tumepenyezwa. Wanaungua kibadilishwa, kwa nini wanatiwa ngozi? Singesema wanatiwa tu ngozi, mwili nyama nyingine ngozi. Ngozi lia kuna sababu liyadhuqu al'adhab. Hacha unacho mpaka siku ya Kiyama. Wataka wachunguze aya hii waseme ajabu. Katika moja za ajabu za Qur'ani ni kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaweza kusema maneno kama haya. Hajasema yeye, kashushiwa wahi. Kwa nini hamkubali kwamba haya ni maneno ya Allah mwenyewe aliumba? Ala ya'lam man khalaq, asijue nani ndo aliumba haya. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba nini, thumma la yamutu fiha wala yahya. Qad aflaha man tazakka. Na aya hizi ukisoma bora usome pamoja, wa dhakara asma rabbihi fasalla. Aya mbili pamoja tunachukua. Qad aflaha, hakika amekwisha fanikiwa, amekwisha fuzu. Man, yule ambaye tazakka, aliyejitakasa.
Qad aflaha man tazakka, amefuzu yule aliyejitakasa, amefanikiwa yule aliyejitakasa. Atazkia, kujitakasa, eh? Kuna litutahiruhum wa tuzakihim, kuwatahirisha, kuwasafisha, watuzakihim na kuwatakasa. Almaana inakuja takriban hii inakamilisha hii katika maana usafi, tazkia hasa inakuja Atahara inaweza kuwa bilbadan, kwa mwili, kutawadha, kunini, kukosha, lakini atazkia inakwenda mpaka katika nafsi, katika moyo. Hapa qad aflaha man tazakka, aliyejitakasa, aliyechukua juhudi mwenyewe kufikia stage ya utakaso. Halafu wadhakara sma rabbihi, na akakumbuka au kutaja jina la Mola wake mlezi, fasalla, na akasali. Hapa tukitizama mambo mawili au matatu yaliyotajwa, qad aflaha man tazakka, ya pili ni wadhakara sma rabbi, la tatu nini? Fasalla. Lakini mambo mawili, qad aflaha man tazakka, amefuzu na kuingia peponi aliyejitakasa. Wadhakara sma rabbi, kujitakasa huku kumesaidia zaidi ya kumtaja Mola wake. Ilikuwa mtaje Mola alafu ajitakase, lakini imetanguliwa kwa sababu ili ajitakase atataja Mola, atamtaja sana, na theme ya kitabu chote sabihisma rabbikal a'la, mtakase. Kwa hivyo huyu kafanya mambo mawili, tazakka wa dhakara rabbi. Katika process ya kunini kumtaja na kumkumbuka jina la Mola wake, kumbuka fa ikaingia nini na akasali ndani yake. Kwa hivyo lakini mambo mawili yametajwa matatu, lakini maudhui awal wa thani tazkia wa nini tadhkir. Kule mfano nasema nini? Wanaziati wa viapo hivi, wanaziati gharqa moja, wanashitati nashtabi, wao nini alatf wa na na na, sio wanaziati gharqa, wanashitat nashta, wasabihati sabha, watatu sio fa inachangia katika ya tatu, fasabiqati wasabihati, wanaogelea katika anga, katika space sabha, mwogeleo wa spidi kabisa kubwa. Fa huku waki fasabiqati sabqa, siki hapo isabiqati sabqa, wakishindana na kwenda mbio. Tena falmudabbir amr, wanashindana huku wanatekeleza wajibati walizopewa kazi, falmudabbirati amr. Kwa hivyo ni viapo vingapi? Vitatu. Fa na fa zile kuongezea, kuchambua zaidi, kueleza zaidi, ile ya tatu, kiapo cha tatu. Kwa hivyo hapa hivyo hivyo, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih, katika hapa katika dhikri isma rabbih fasalla. طيب قد أفلح، استخدام الفعل الماضي، kutumika fi'il madhi hapa dalil ala thubuti shay, imethibitika kwa qad aflaha, hakika. Kinyume na kusema qad yuflih, huenda akafanikiwa kwa sigha mudhari, present inakuwa qad yuflih, anaweza akashinda na huenda ikawa asishinde, asifanikiwe, sio maana yake. Lakini la qad aflaha fi almadhi, kwamba ishapita na kishafuzu. Walfalah taban neno mkulima anatia budhara chembe apate nini mazao yake, apate faida nini ya kazi yake aliyoifanya katika nini, katika kutia punje na kutilia maji na haya yote haya anakuja kuvuna baadaye. Kwa hivyo huyu alfalah, mkulima mwenye kupasua ardhi na kufanya kazi zote kutegemea kwamba atavuna. Kadhalika wewe mwenye kufanya amali zako zote za kheri hizi, uko katika stage ya nini? Ya mkulima. Ungoje nini mavuno yako akhira. Na tukamwambia qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un ila ila ila. Kwa hivyo hapa ukitazama qad aflaha, hajasema qad yuflih, qad aflaha zamani thabit kwamba huyu mtu ameshafuzu. Kwa hivyo tashkiki inakuja inapokuwa sigha mudhari, qad taflah anta, qad yaflah huwa, huenda aka na huenda asi, Huenda akafuzu, huenda asifuzu. Qad aflaha man tazakka. Na katika hatua ya mwanzo, awal khatwa litazkia, katika kwenda stage ya kujitakasa, kwanza tatakhalas min salbiyat an-nafs, zile salbiyat, maovu yale mambo ambayo ni changamoto za kinafsi, salbiyat, negativity of nini nafsi, kwa sababu nafsi amaratu bisu, nafsi na nini inaamrisha maovu. Nafsi inatamani, na ukiendekeza ndio inakutesa, inakutokomeza. Kwa hivyo hatua mwanzo katika tazkia, tatakhalas min silbiyati nafsi. Na silbiyati nafsi, akhlaq mbaya, tabia mbaya, ria, hasad, kibr, kuchukia, hiqd, kughadhibika, kwenda kinyume na ahadi unaotoa, kuwa na dhana mbaya, ubakhili. Haya yote na mengi mengineyo ambayo yanaingia katika nini? Katika maana ya kuchafua nafsi ya mtu akawa mtu mwovu. Kwa hivyo lazima tatakhalas, utoe zote hizi. Unatoa al-imanu yazidi wa yanqus, imani nazidi na nini? Na kupungua. Na kwa hivyo lazima atakhlia kabla tahliya. Warabu wanasema atakhlia kabla tahliya, toa kilichokuwemo ili utie kingine, sio? Huwezi kutia juu ya kile kilichokuwemo, nafasi hamna. Kwa hivyo takhlia iwe khalia tupu, alafu tahlia unajaza tena. Kwa hivyo toa maovu, tia mema. Kwa hivyo inapokuja maana kama hii kwamba ad-din haijaja ila kwa ajili ya kutakasa nafsi, na dalili aya ile qad aflaha man tazakka, alafu akafanya dhakara isma rabbi fasalla. Tazkiyat nafs bighairi nafsi zakiya, bila nafsi kwa safi. Wanasema Qur'ani haisaidii kitu, ghair mufid. Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam hazisaidii kitu, ghair mufida. Ibadat hazisaidii kitu. Lidhalika الرسول صلى الله عليه وسلم كان يعلم الصحابة الإيمان. Kwanza tunajua sisi miaka 13 imepita katika nini? Katika ghars al-iman fi qulubi al-muslimin, kuzamisha imani mpaka ikajaa katika nyoyo za waumini ilikuwa ni kazi ya mwanzo kabla hajaanza tena ibadati nini, baada ya hijra na nini, baada ya mwaka wa pili kufaridhishwa saumu, kufaridhishwa sala, kufaridhishwa haya yote yamekuja, Eid al-Fitr na mengineyo ambayo tutaelezea baadaye. Na utaona kwamba kama alivyosema Jundub kwamba na sisi vijana, nasema vijana tuna nguvu zetu na wadogo watoto bado. Jundub huyu anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuallimuna al-iman, alikuwa akitufundisha nini? Iman, kabla an yuallimna al-Quran, kabla hajatufundisha Quran. Halafu baadaye tukaanza nini? Thumma tuallimuna al-Quran fazdadna fazdahan, tukawa tena tuna hamu ya ile imani baada ya kusha nini? Qurani, baada ya kusha kufundishwa imani. Nabii Ibrahim alipopewa kazi ya kujenga, kuinua qawaid albayt, wa yarfa Ibrahim alqawaid min albayt wa Ismail, kaomba ni rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Rabbana, hii aya tunataka sisi, wab'ath fihim, huyu mwanangu kasaidia kazi, mpe nini malipo yake sasa, wab'ath fihim, watolee katika wao watoto wa Ismail kizazi chake. Wab'ath fihim Rasulan minhum, miongoni mwao, yatlu alaihim ayatik, akiwasomea aya zako, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na wafundishe kitabu hikma. Manake Nabii Ibrahim
Aye. Kipengele.
yatlu alaihim ayatik, dalili kwamba nini? Na kumbe mitume ya mwanzo pia ilipo hivi hivi, Nabii Ibrahim na Musa na wengineo na wengineo, vitabu suhuf na kutub na nini, Taurati, Injili, Zabur, Quran. Ala, manake yote ya dini wahid. Naam, inna dina inda Allah alislam, inna hadha la fi suhuf al-ula, suhuf Ibrahim wa Musa. Baadaye tutakuja Nabii Ibrahim akasema nini? Akasomea ayati. Wewe umejuaje Nabii Ibrahim? Kwa sababu naye kapewa hivyo hivyo, kashushwa vitabu suhuf Ibrahim na pisha na ndani yake yuallimuhum alkitaba walhikma, na ndani yake mna hikma kutoka kwa Allah. Wayuzakihim, tazama tazkia inakuja katika dua Nabii Ibrahim, wayuzakihim, na kuwatakasa. Innaka anta azizu hakim. Tayib, laqad manna Allahu ala almu'minina, hakika Mwenyezi Mungu amewaneemesha sana waumini. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitab. Tutaendelea insha Allah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.